Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, rafiki yangu, mahali kokote uliko, na kutakia neema na baraka. Muda huu nataka nizungumzie kitu kimoja kinachoitwa roho ya kukata tamaa. Miongoni mwa silaha ambazo shetani anazitumia kuwaangusha watu ni kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa ni roho inayozaliwa na uchovu, ni roho inayozaliwa na uchovu. Yesu anasema katika kile kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea, lakini mstari wa kwanza anasema inawapasa kumuomba Mungu siku zote. Anasema siku zote, wala msikate tamaa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewafelisha watu ni roho ya kukata tamaa, yaani roho ya uchovu. Unazishikia kuchoka. Usichoke, shetani huwa hachoki. Kwa nini Mungu Yesu anawaambia watu waombe siku zote na wala wasikate tamaa? Mahali kwingi amewaambia kesheni. Mitume akina Petro, Paulo wanasema kesheni mkiomba. Kwa nini wanasema hivyo? Wanajua shetani yeye anakesha, hachoki, hakati tamaa. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vinawarudisha watu nyuma, vinawabakiza watu kwenye hali ya chini, ni roho ya kukata tamaa. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye alikuwa na roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa huzuia mafanikio ya mtu. Roho ya kukata tamaa humrudisha mtu nyuma. Yamkini umehubiri sana, umesali sana, usikate tamaa. Umeomba sana, usikate tamaa. Hupaswi kukata tamaa. Hupaswi kuacha maombi ya usiku. Shetani halali, hakati tamaa. Wale watu wa giza kule wanaomtumikia shetani, wanaoenda kwa waganga, hawakati tamaa. Anapeleka kuku kila siku, kondoo kila siku, ni mtoaji kwa waganga wa kila siku, hakati tamaa. Wanaofanya uzinzi hawakati tamaa kuhonga, wanahonga kila mara na hawaoni faida, lakini wanahonga tu, hawakati tamaa. Na unayemtumikia Mungu hupaswi kukata tamaa kumtumikia Mungu. Kukata tamaa ni silaha kubwa ya shetani kukuangamiza wewe, kukuzofisha wewe. Mbinguni hawataingia watu wanaokata tamaa, hawawezi kuingia hao watu. Ni kweli tunapitia mateso mengi, lakini Yesu alishapita kwenye njia yote ambayo sisi tutaipita, akapita, akapita, baadaye akarudi akasema atakayevumilia hadi mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Maana alishapita akajua huko mbele pako vizuri, kuna mabonde unakutana nayo, kuna milima unakutana nayo. Hupaswi kukata tamaa. Mtu aliyefanikiwa, mtu anayetafuta kufanikiwa hakati tamaa. Ninakuombea roho ya kukata tamaa isiwe juu yako, isiwe ndani yako. Yamkini wakati mwingine maombi ya usiku unasikia uchovu, hiyo ni roho ya kukata tamaa. Acha, acha. Yeremia 6 mstari wa 5 anasema, basi inukeni na tupande wakati wa usiku tukayaharibu majumba yake. Kwa nini wakati wa usiku? Wakati wa usiku ndio wakati ambao Yesu anasema katika Mathayo 13, nafikiri ni 25, anasema wakati wa usiku shetani akapanda magugu, wakati watu wamelala akapanda magugu. Ile wakati wa usiku ndio wakati shetani amekufunga. Wakati wa usiku ndio shetani anafunga watu. Wakati wa usiku ndio shetani anawaharibu watu, ndio wachawi wanafanya kazi. Roho za uharibifu nyingi zinafanyika usiku. Uharibifu mwingi unafanyika usiku. Usiku ndio wakati ambao shetani anawatesa watu wa Mungu, anafanya kazi zake. Ndio wakati madhabahu za giza zinainuka kufanya kazi. Hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuacha kuomba usiku. Omba usiku, tena sio kwa uchovu, kwa nguvu, maana adui usiku hufanya kazi kwa nguvu, hakati tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unasikia kuchoka? Kwa nini unasikia labda niende kwa waganga? Hupaswi kukata tamaa. Yamkini umeugua kwa muda mrefu, hupaswi kukata tamaa. Usichoke kumtafuta Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Ufunuo, nafikiri ni sura ya 2 mstari wa 10, uwe mwaminifu hata kufa, usichoke. Wala usikate tamaa. Simama imara hata kufa, mpaka tone la damu la mwisho. Usimwache Yesu. Oh, pokea roho ya kumng'ang'ania Mungu. Waliomng'ang'ania Mungu walishinda. Waliomng'ang'ania Mungu walimuona Mungu. Akina Ayubu waliteseka, wakamng'ang'ania Mungu, hawakukata tamaa.
Wao wakina Yeremia waliteseka, wakalia, wakatupwa kwenye matope mazito, lakini hawakukata tamaa, walimng'ang'ania Mungu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Mng'ang'anie Mungu, simama na Mungu, ipo siku atakusaidia. Ninakuombea katika jina la Yesu. Usichoke kuomba, usichoke kumtolea Mungu sadaka zako zote. Toa, toa kwa uaminifu, tena ongeza viwango vya kutoa ili umwaibishe shetani. Usichoke kwenda ibadani, ongeza bidii. Usichoke kusoma neno, ongeza bidii. Usichoke kulijua neno, ongeza bidii. Kila eneo ongeza bidii, ng'ang'ania. Naachilia roho ndani yako ya kung'ang'ania, naachilia roho ya kumng'ang'ania Mungu. Roho ya kumng'ang'ania Mungu ndiyo roho ya ushindi, ndiyo roho ya ushindi, ndiyo roho ya ushindi, ndiyo roho ya kufanikiwa. Roho ya kumng'ang'ania Mungu ni roho ya baraka, ni roho ya uzima, ni roho ya uponyaji. Na iachilia ndani yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho, ndiyo roho itakao kuinua kwenye vita ulivyonazo. Pokea hiyo roho, ndiyo roho itakayo kuinua juu katika jina la Yesu. Nimekuombea nikiamini, sema amen, amen.